Karibu leo tuzungumzie hasa kwa sisi wanafunzi wa chuo kikuu. Kuna mambo machache ambayo nimeona sio vema tukae kimya nayo. Jambo la kwanza ambalo mimi nimebaini hapa chuo kikuu kuna vitu viwili. Jambo la kwanza nimegundua kuna makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wao wamejiajiri au wameajiriwa. Lakini kundi la pili ni watu ambao ni fresh from school, wao hawajaajiriwa. Sasa makundi hayo mawili mara nyingi huwa yana sifa zake. Sifa ya kwanza ya wanafunzi wa chuo kikuu walioajiriwa au waliojiajiri, sifa yao ya kwanza huwa ni watu wanaojitambua sana, walio wengi. Kwanza wameomba ruhusa au wameomba ruhusa kwa ajili ya kufika chuo kikuu ili waweze kupata masomo yao, waweze kupata elimu yao, kuongeza elimu yao. Kwa hiyo kwa sababu wameacha kazi, basi hata na wao wana value, wanathamini sana muda waliopewa na nafasi waliopewa, kipaumbele walichopewa kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Kwa mara nyingi wanatumia muda wao kwa ajili ya kujisomea zaidi kuliko kuzurura, kuliko kufanya mambo mengine. Lakini jambo la pili, sifa ya hao watu waliojiajiri au kuajiriwa, sifa nyingine ya pili, mara nyingi huwa wanapenda kuchagua marafiki ambao wana akili zaidi. Yaani wawapo chuoni huwa hawachagui mtu yeyote tu kwa rafiki yao. Wewe unaweza ukawa unaona kama ni rafiki yake, lakini kuna mtu ambaye hata akisema nina shida na soda, unaona anaenda kuletewa. Kwa sababu gani? Watu hawa wameishi na watu wengi mtaani, wanajua sifa za binadamu kwamba unatakiwa wakati mwingine umuoneshe care, umjali ili uweze kuwa karibu naye. Kwa nao pia wanajitahidi kuwa na watu wenye akili zaidi ili waweze kupata maarifa zaidi. Yaani watu wenye akili mara nyingi huwa wao wanaelewa vitu vingi, lakini mara nyingi wanahudhuria sana darasani na wakati mwingine wanapendwa na malecturer au walimu wao. Kwa hiyo kwa wakati huo sasa wanajiweka karibu nao ili waweze kunufaika na zile akili zao. Mara nyingi kitu kingine ambacho huwa wanacho watu walioajiriwa au kujiajiri, huwa wanapenda sana starehe. Starehe ninazozungumzia hapa sio starehe tu za wanawake au starehe za wanaume au starehe za vilevi. Mara nyingi wanapenda sana kwenda sehemu ambazo ni za kurefresh mind, yani recreational areas. Wanakutana na marafiki wengine, waongeze marafiki wapya ambao wanaweza kuwa na tija. Kwa sababu ukienda maeneo hayo lazima utatumia pesa, utakula nyama, au utakaa na marafiki zako, kama ni mnywaji atakunywa, vitu kama hivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa watu kama hawa mara nyingi huwa wanazingatia jambo hilo kwa ajili ya kuongeza marafiki wenye tija. Lakini jambo jingine ambalo wanalo watu hawa mara nyingi huwa hawapendagi sana mizaha. Utaona kama mnaongelea mambo ya mizaha, mambo ambayo hayawezi yakawasaidia kitu chochote, wao mara nyingi ni wepesi wa kutoka katika mazingira hayo. Au wanaweza kukaa na wasikiliza, anaona kama vile mnachokiongea kwamba yani ni kama mnaongea tu utani, kitu ambacho hakiwezi kaleta tija katika maisha ya kila siku. Kwa sababu katika maneno tunayoongea inaweza kuwa tumeongea maneno mengi sana, lakini maneno mengi ambayo tumeongea mengine hayana tija kabisa. Kwa hiyo mtu kama huyu anapokaa na wewe mara nyingi anazingatia mambo ya msingi. Anazingatia mambo ya msingi hasa ya kile kilichompeleka chuoni. Mara nyingi huwa anapenda sana marafiki hasa wa kike na wa kiume, lakini wanaojitambua sana. Hawapendi kwa sababu wengi wao wana familia nyumbani, wameziacha nyumbani. Kwa hawapendi kuwa na marafiki wa ambao mwisho wa siku wanaweza kuharibu mustakabali wa maisha yao. Wanapenda wawe na marafiki ambao ni wasikivu, marafiki ambao hata wakiwaambia jambo basi watalishikilia katika namna ya chanya, sio hasi. Ni hilo lilikuwa ni kundi moja wapo la wanafunzi wa chuo kikuu walioajiriwa au waliojiajiri. Twende kwenye kundi la pili. Kundi la pili ni wanafunzi ambao ni fresh from school, watu ambao mara nyingi wao wengi wao hawajaajiriwa wala hawajajiajiri. Kutokana na hali hiyo, watu hawa nao wana sifa moja, wana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, wao wanapofika mwaka wa kwanza chuoni wanakuwa na shauku ya kujisomea sana na huwa wanasoma. Lakini wanapofika mwaka wa pili wanazoea chuo, kwa wanaanza kuchukulia maisha ni rahisi sana. Kwa hiyo mtu anaweza kaishi vyovyote vile anavyotaka, anavyojisikia aishi.
Wakati mwingine haya huwa yanawaletea athari na wanaferi sana darasani. Isipotokea tu kwamba mtu alibahatika kuwa na kipaji cha uelewa darasani, akawa anafuatilia mambo yake kwa kina, wengi wao huwa wanaferi sana darasani. Jambo la pili linalowakumba watu hawa, mara nyingi huwa wanapenda sana kutembea, kufahamu mazingira ya nje kuliko mazingira ya chuoni. Kwa wakati mwingine kitendo kama hiki kinawapotezea muda, wanajikuta muda mwingi wanazunguka. Sawa, atahudhuria darasani lakini amechoka. Kwa sababu ametembea muda mrefu sana na anatamani kujua mji, kujua mitaa na kadhalika. Kwa hiyo unajikuta amechoka sana, hata wakati mwingine muda wa kujisomea hana, anajikuta tu muda mwingi anahisi usingizi. Lakini jambo jingine la tatu, watu hawa mara nyingi huwa wanafuata sana mkumbo jamani. Unaona mtu anakuja, bwana rafiki yangu naomba tuende mjini. Ulikuwa umelala, unaamka, unavaa nguo zako, unaoga, unavaa nguo, unaenda tu, unakurupuka unaenda. Huko tunaitwa ni kutekwa akili jamani. Usikubali kuendeshwa tu kama tu, yaani hujapangilia kwenye akili yako, unaamka tu unaondoka. Tujifunze kujisimamia. Kwenye hili kwa kweli watu wengi tunapata changamoto sana. Mtu anakuamsha ulikuwa umelala umepumzika, au tu ulikuwa unafanya shughuli zako, unaamka tu twende nikusindikize kwa sababu ni rafiki yake. Unapoteza muda bila kujua, unapoteza yeye rafiki yako anazingatia ratiba yake kwa sababu ashapangilia kwenda kutembea. Lakini wewe kwa sababu hujapangilia, usifanye kitu kama hicho. Ni afadhali akwambie mapema, akupe taarifa mapema ili kuepuka kupoteza muda bure. Lakini kitu kingine kinachowakumba, mara nyingi wanapenda sana starehe. Napenda starehe, lakini starehe zenyewe mara nyingi ni za kulazimishwa, kwa sababu wakati mwingine uchumi haukidhi mahitaji ya kufanya hizo starehe. Inawezekana starehe nilizosema sio lazima ziwe za wanawake na wasichana, lakini mara nyingi tunapozungumzia hapa starehe za jumla, kupumzika, kuangalia movie, kusinzia, yani vitu kama hivyo. Kama asema hapa ni chuoni ni kula bata. Chuoni jamani hamna kula bata, hamna chakula kuku. Cha msingi zingatia kilichokupeleka chuoni, soma sana kwa bidii. Kwa hiyo starehe hizo zinaweza kujikuta zimekuponza, uziepuke sana. Kuwa nazo lakini kuwa na kiasi. Jambo jingine ambalo linawakumba, uchaguzi mbovu wa marafiki. Yaani wewe unachagua rafiki ambaye mara nyingi anakushauri tu kufanya mambo ya hovyo. Unasikia kama ni wa kiume kuzungumzia tu wanawake, wasichana, wasichana, wanawake, wanawake. Na kama ni wa kike nao wanaume, wanaume. Rafiki kama huyo hawezi kukufikisha sehemu yoyote. Tunashauriwa tuwe na mpenzi mmoja. Sasa yeye anakuambia kila siku wanawake, wanawake, wanaume, wanaume. Huyo rafiki jitahidi kuepukana naye sana. Lakini kitu kingine ambacho kinawakumba watu hawa, tunaposema uchaguzi wa marafiki, wanapoteza ile hamu ya kusoma na wanachoka sana kutokana na kwamba wanatembea, mara nyingi wanakaa wanatembea ili wafahamu mji. Mara nyingi wanajikuta wamechoka sana, na kile kitendo cha kuchoka hata wanapoingia darasani, wanapofanikiwa kuingia darasani, basi ufaulu wao unakuwa ni hafifu au usikivu unakuwa ni hafifu, kwa sababu muda mwingi wameutumia kwa ajili ya kutembea na kufanya mambo wakati mwingine ambayo hayahusiani na chuo. Basi baada ya hayo, naomba tuangalie namna ya kutatua tatizo hili au kuepukana na tatizo hili. Jambo la kwanza, hakikisha unakumbuka nyumbani kwenu ulikotoka. Kama ulitoka katika mazingira mazuri au mazingira ya utajiri, basi utengeneze misingi ya kwenda kuendeleza utajiri wenu. Na kama ulitoka katika mazingira ya umaskini, basi kumbuka kwenu, hatimaye uweze kutunza hata kitu kidogo cha kuwasaidia ndugu zako. Hata kufanya kitu kingine hata kwa baadaye kitakachoweza kuzalisha, ili ndugu zako na rafiki zako waweze kufaidi matunda ya mkopo wako. Lakini kitu cha pili au cha tatu, nafikiri cha pili, mara nyingi tujitahidi sana kuchagua marafiki wema wazuri ambao wanaweza kutusaidia hata katika maisha yetu, ambao wanaweza kuzingatia hata masomo yetu. Tunapoona tunaenda kusoma basi tukasome, tunapotaka tukatembee basi tukatembee, tunaposema tukapumzike basi tukapumzike. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unaepuka na starehe ambazo nyingine hazina kichwa wala miguu. Unapoendekeza sana starehe, Kumbuka wa kwenu, kumbuka maisha yako, kumbuka maisha ya baadaye, hasa kwa wanaume. Utapoteza nguvu nyingi, utakuwa na wanawake wengi sawa, wewe utaona ni starehe, lakini utapoteza nguvu zako nyingi sana. Hata wakati mwingine utakapokuja kupata mke wako, utajikuta umeshaisha, yani hauna hata nguvu. Lakini pia kwa wanawake, utachuja, utaonekana mzee, mbibi, wakati mwingine kwa sababu muda mwingi unaupoteza kwa kuendekeza starehe. Hayo ni mambo machache ya kuweza kuepukana nayo. Tuje kwenye suala jingine la ajira. Unapozingatia ajira, mara nyingi tunazungumzia au kaka yangu ni mkuu wa taasisi, kaka yangu atanisaidia kupata ajira. Hayo ni mambo ya kuzungumzia tu chuoni. Lakini tunapozungumzia swala la ajira, tuanzie na swala kwanza la field. Unapoenda kwenye mazoezi kwa vitendo, tafuta sehemu ambayo itakufaa, itakayoweza kukuletea tija. Kwa mfano wewe unajifunza labda ustawi wa maendeleo ya jamii. Chagua kwenda kijijini. Kule unaweza kupata fursa mbalimbali, fursa za biashara, kupata bidhaa za kutoa kijijini kuleta mjini. Unaweza kupata hata fursa za kufanya kilimo kama ufugaji, hata kulima mashamba au kupata kazi moja kwa moja kutokana na wale wanaotenda kazi nao kuona kwamba kuna uhitaji, basi kupata nafasi ya kufanya kazi, kuliko kusema mimi nitafanya tu field mjini. Mjini kuna nafasi nyingi zimejaa ndugu zanguni. Kwa hiyo unajikuta sasa utapata uzoefu mjini, lakini sasa changamoto itakuja kupata hiyo nafasi. Lakini kitu kingine, tunaposema chagua marafiki watakao kuletea tija au manufaa. Unapokuwa unafanya field au unapokaa chuoni, hakikisha marafiki zako ni wenye mawazo chanya, wenye mlengo wa maendeleo. Sio tu kuanza kwamba kaka yangu atanisaidia nipate ajira. Je, ukiikosa umesha plan B ya kufanya baada ya kukosa hiyo ajira? Hilo ni jambo la kuzingatia. Jambo jingine ambalo na kuzingatia hasa uwapo field, eneo la masomo kwa vitendo. Jambo la kwanza, kuwa mwaminifu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, vaa vizuri. Jambo la tatu, hakikisha unaongea lugha nzuri na wafanyakazi wenzako. Jambo la nne, epuka mahusiano kazini. Hatupendi sana tuone kwamba wewe umekuja kufanya mazoezi kwa vitendo, lakini sasa wewe ndio kinara wa kuongea, utafikiri ni mwanasiasa. Watu hawapati kazi kwa kuongea sana, labda huu umeenda kwenye vyama vya siasa kufanya field au mazoezi kwa vitendo sehemu ya taasisi ya siasa. Lakini pia tunaposema mahusiano kazini, epuka sana umefika tu unafanya mazoezi kwa vitendo, una mahusiano na kila mtu, mahusiano ya mapenzi. Kwa kweli huwa inashusha sana ni uaminifu, eh? Inakushushia hadhi na uaminifu. Kwa hata kama kulikuwa na nafasi ya kuajiriwa, unaweza ukajikuta umeikosa hiyo nafasi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Lakini pia hakikisha unatembelea ofisi mbalimbali, si tu kwa ajili ya kuomba kazi, wakati mwingine kwa ajili ya kujitolea. Jitolea hata kwa mshahara mdogo, hata bure wakati mwingine, kwa sababu unajua unachokitengeneza, ili kwa baadaye basi kama wewe unatamani kuajiriwa, inakuwa ni rahisi hata kupata ajira, hasa nazungumzia kwa taasisi binafsi. Lakini pia jambo la mwisho, zingatia sana kukumbuka nyumbani. Kila unapokumbuka nyumbani, uongeze bidii ya kusoma, ongeza bidii ya kusoma uweze kupata GPA nzuri. Wakati mwingine kuna fursa nyingine labda za kwenda kusoma masters nje na wapi, zitakuja. Wakati mwingine utakuwa umejisahau, umesoma tu bla bla, yani ovyo ovyo, umefeli sana, eh. Wakati mwingine GPA haisomeki, wewe unajua tu kwamba kusoma chuo kikuu ni kusoma tu, hata kama GPA ni mbaya basi hamna shida. Shida ipo. Kuna wakati mwingine utapata fursa kwenda kusoma hata nje, itakuletea changamoto. Kwa jitahidi kusoma kwa bidii ukiwakumbuka wa kwenu. Lakini cha mwisho jamani, zingatia sala. Usali sana, muombe sana Mungu wako kwa dini yako, muombe akusaidie uwe na nidhamu, ujiheshimu, uheshimu wenzako, heshimu jamii yako. Hayo yote ukiyafanya, naamini yatakusaidia. Kwa leo naomba tuishie hapo na kushukuru sana. Asante.